Jambo mtazamaji, mahali popote ulipo mchana wa leo, ni fahari yangu kujumuika nawe kwenye makala mengine ya Dunia Wiki Hii. Kama ilivyo ada kwenye makala haya yanayoletwa kwako kwa ushirikiano mkubwa wa KBC Channel 1 na shirika la Xinhua kutoka China, tumekuandalia mengi kutoka ulingo wa kimataifa, ikiwemo kongamano la kimataifa kuhusu mazingira COP29 laafikia mikataba kuhusu juhudi za kukabiliana na athari za mabadiliko ya hali ya anga. Kando na hayo, mtazamaji, Muungano wa Afrika wasema amani na usalama unaimarika barani humo. Na vilevile idadi ya Wapalestina waliouawa huko Gaza yapita zaidi ya 44,000 kwa mujibu wa maafisa wa afya. Hizo ni baadhi ya taarifa ambazo tumekuandalia kwenye makala ya leo mtazamaji. Dakika ni 30. Keti papo hapo nikuletee ya ulimwengu. Karibu sasa kwenye makala ya leo mtazamaji. Mimi naitwa Beatrice Gatonye Ngetich. Na mikataba kadhaa kuhusu kukabiliana na athari za mabadiliko ya hali ya anga yaliyafikiwa kwenye kikao cha 29 cha kongamano la pande husika kwenye mkataba wa Umoja wa Mataifa kuhusu mabadiliko ya hali ya anga COP29.
Mikataba hiyo ilijumuisha maamuzi ya lengo jipya la pamoja kuhusu ufadhili wa masuala ya hali ya anga na yale yanayohusiana na soko la kimataifa la kaboni chini ya kifungu cha 6 cha mkataba wa Paris. Mikataba hiyo iliweka malengo ya ufadhili wa baada ya mwaka 2025 ukiwemo ufadhili wa kila mwaka wa takriban dola bilioni 300 za Kimarekani kutoka kwa nchi zilizostawi na lengo kuu la ufadhili la takriban dola trilioni 1.3 za Kimarekani kwa mwaka kufikia mwaka 2035 za kufadhili mikakati ya nchi zinazostawi ya kukabiliana na athari za mabadiliko ya hali ya anga. Mpango huo unanuia kuweka msingi kwa nchi zinazostawi kuchukua hatua za kukabiliana na athari za mabadiliko ya hali ya anga na kuwasilisha awamu mpya michango iliyoamuliwa kitaifa mwaka jana. Takriban pande 200 pia zilihusisha mizozo katika mashauriano ya kimataifa na kuafikia makubaliano kuhusu mfumo wa kimataifa wa soko la kaboni chini ya kifungu cha 6 cha mkataba wa Paris. Hili lilikuwa hitimisho la utekelezaji wa kanuni za soko hilo chini ya kifungo hicho na kusuluhisha swala la mwisho lililosalia katika mkataba wa Paris. Kadhalika, kongamano hilo liliafikia maamuzi kuhusu masuala mbalimbali yakiwemo mfumo wa biashara ya kaboni na mpango wa kimataifa kukabiliana na athari za mabadiliko ya hali ya anga. Kwenye hotuba yake katika kikao cha kufunga kongamano hilo, Jaming ambaye ni mkuu wa ujumbe wa Uchina na naibu waziri wa ekolojia na mazingira alisema kuwa mwaka huu ni maadhimisho ya miaka 30 tangu kuanza kutekelezwa kwa mkataba wa Umoja wa Mataifa kuhusu mabadiliko ya hali ya anga. Katika muda wa miaka 30 iliyopita, uongozi wa masuala ya hali ya anga kuambatana na kongamano hilo umekumbwa na changamoto, akisema umoja na ushirikiano ndivyo vigezo vikuu. Ja pia alisema kuwa nchi zinazostawi hazijatimiza kikamilifu majukumu yao ya kifedha ili kukidhi mahitaji ya mataifa yanayostawi. Alikariri kwamba Uchina kama nchi inayostawi inaendeleza mfumo wa ushirikiano wa kimataifa kuhusu mabadiliko ya hali ya anga. Alisema kuwa Uchina itaendelea kutekeleza mpango wake wa kitaifa kwa kushughulikia mabadiliko ya hali ya anga, kutekeleza malengo yake ya kupunguza viwango vya utoaji gesi ya kaboni na kushiriki kikamilifu katika ushirikiano baina ya nchi zinazostawi kuchangia katika kuhifadhi mazingira, kupunguza utoaji kaboni na ustawi endelevu unaohimili athari za mabadiliko ya hali ya anga. Nikiripotia Dunia Wiki Hii, jina langu ni Millicent Kubai.
Tukisonga mbele mtazamaji, hali ya amani na usalama barani Afrika inaimarika huku uchaguzi ama chaguzi za kidemokrasia na mipito yenye amani ikikita mizizi katika sehemu mbalimbali barani humo, kwa mujibu wa kamishna wa Muungano wa Afrika kuhusu masuala ya kisiasa, amani na usalama, Bankole Adeoye.
Adeoye aliyasema hayo kwenye makao makuu ya Muungano wa Afrika jijini Addis Ababa, Ethiopia, huku muungano ukiadhimisha juma la nne la uhamasisho kuhusu kujijenga upya na kujiendeleza baada ya mzozo. Alisema kuwa chaguzi na mipito ya amani ya kisiasa inashuhudiwa barani humo, huku akitaja chaguzi za hivi majuzi za kibunge na kirais nchini Senegal na Botswana.
The situation on our continent in terms of governance, peace and security is what I call a mixed grill.
Alisema kuwa chaguzi nyingi zilizoandaliwa katika nchi 15 barani humu mwaka huu zilikuwa za amani na kidemokrasia, kuashiria kwamba sheria zinazingatiwa barani humu. Alisema kuwa amani, uongozi na usalama barani humu pia zinaimarika, kwani mashauriano ya kisiasa yanazingatiwa zaidi katika kushughulikia masuala ya kiusalama barani humu, huku Baraza la Amani na Usalama la Muungano wa Afrika likijitahidi kusuluhisha mizozo kwa njia endelevu na ya kiubunifu.
Na mjumbe maalum wa Umoja wa Mataifa kuhusu Syria Geir Pedersen alitoa wito wa kuimarishwa kwa ufadhili kwa Syria, huku zaidi ya wakimbizi 400,000 wa Syria wakirejea kutoka Lebanon na kuzidisha mzigo kwa rasilimali za nchi hiyo.
Akiwahutubia wanahabari baada ya mkutano na mawaziri wa mashauri ya nchi za kigeni wa Syria, Bassam Sabbagh, Pedersen alisema kuwa serikali inafaa kutoa ulinzi na usalama kwa wale wanaorejea. Pedersen alisema kuwa jamii ya kimataifa inafaa kutekeleza wajibu wake na kuongeza ufadhili wake kwa Syria.
We are now in a situation where more than 400,000 Syrians have returned from Lebanon to Syria. This places a heavy responsibility on the government and the international community.
Kadhalika alisema kuwa hali ya kisiasa na kiusalama inafaa kushughulikiwa na kurejesha uhuru wa Syria. Vilevile alisema kuwa masuala ya uchumi, vikwazo, kulijenga upya taifa hilo pamoja na wafungwa na wakimbizi. Syria imekumbwa na vita vya wenyewe kwa wenyewe tangu mwezi Machi mwaka 2011 vilivyowafanya mamilioni ya watu kupoteza makazi. Kurejea kwa wakimbizi kutoka mataifa jirani kama vile Lebanon kunazidisha shinikizo kwa muundo msingi haba nchini humo. Kwingineko, mzozo unaendelea baina ya Israel na kundi la Hezbollah nchini Lebanon umewaathiri wakimbizi wa Syria, huku wengi wao wakikabiliwa na changamoto kubwa kuyajenga upya maisha yao wanaorejea katika nchi yao ambayo imeathirika kutokana na vita. Wakimbizi hao hujihusisha katika shughuli za kujitafutia riziki huku pia wakitegemea misaada ya Umoja wa Mataifa.
Tukisonga mbele, idadi ya Wapalestina waliouawa kwenye mashambulizi yanayoendelea ya Israel kwenye ukanda wa Gaza imepita zaidi ya 44,000 kwa mujibu wa maafisa wa afya huko Gaza.
Jeshi la Israel liliwaua zaidi ya Wapalestina 70 na kuwajeruhi wengine 176 na kufikisha zaidi ya vifo 44,000 huku zaidi ya watu 104,260 wakijeruhiwa tangu mzozo baina ya Wapalestina na Israel ulipozuka mapema mwezi Oktoba mwaka uliopita, kwa mujibu wa taarifa. Naye kamishna mkuu wa shirika la Umoja wa Mataifa kuhusu utoaji misaada wa wakimbizi wa Kipalestina Philippe Lazzarini kwenye ukurasa wake wa X alisema kwamba asilimia 80 ya maeneo kwenye ukanda wa Gaza yanakabiliwa na hatari kubwa ambapo watu wanalazimika kutoroka kutafuta mahitaji muhimu na usalama. Israel imekuwa ikitekeleza operesheni kubwa zaidi dhidi ya kundi la Hamas kwenye ukanda wa Gaza katika kulipiza kisasi kufuatia shambulizi la kundi la Hamas kwenye mpaka wa kusini wa Israel, mashambulizi ambayo yalifanyika tarehe 7 mwezi Oktoba mwaka uliopita, ambapo takriban watu 1200 waliuawa huku wengine takriban 250 wakishikwa mateka. Naye waziri wa mashauri ya nchi za kigeni wa Jordan Ayman Safadi alisema kuwa kizuizi cha Israel dhidi ya kuwasilishwa kwa misaada huko Gaza kinanuiwa kuwaangamiza Wapalestina ili kutoa maeneo yao. Kwenye mkutano na wanahabari baada ya kukutana na wawakilishi mkuu wa Umoja wa Mataifa kuhusu masuala ya kigeni na sera ya kiusalama, Josep Borrell, Safadi alisema kuwa operesheni ya Israel huko Gaza haijakomeshwa kwani imeamua kukaidi sheria ya kimataifa na kupinga maamuzi ya Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa na mashirika ya kimataifa, kwa mujibu wa taarifa ya wizara hiyo. Wakati huo huo, katibu mkuu wa shirikisho la mataifa ya Kiarabu Ahmed Aboul Gheit alishtumu Marekani kwa kupinga rasimu ya Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa iliyotoa wito wa mkataba wa kusitishwa kwa vita na kukomeshwa kwa uhasama wa Israel kwenye ukanda wa Gaza.
Rasimu hiyo iliyowasilishwa na nchi 10 wanachama wasio wa kudumu ilishinikiza mkataba wa kusitisha vita mara moja bila masharti na wa kudumu na pia kuachiliwa huru mara moja bila masharti kwa mateka wote. Baraza hilo lenye nchi 15 wanachama lilipiga kura 14 dhidi ya 1 kuunga mkono rasimu hiyo, huku Marekani ikitumia kura yake ya turufu kama mwanachama wa kudumu wa baraza hilo kuzuia utekelezaji wake. Nikiripotia Dunia Wiki Hii, jina langu ni Odalo Freda Ouma.
Mkuu wa Umoja wa Mataifa kuhusu masuala ya kibinadamu Tom Fletcher alikutana na viongozi wa kijeshi nchini Sudan kujadili uwasilishaji misaada ya dharura huku mzozo ukiendelea nchini humo, kwa mujibu wa maafisa.
Mwenyekiti wa Baraza Kuu la Mpito nchini Sudan, Abdel Fattah al-Burhan, aliwahimiza maafisa washirikiane na mashirika ya Umoja wa Mataifa kuhakikisha kwamba misaada ya kibinadamu inawasilishwa kwa wale wanaohitaji, kwa mujibu wa taarifa rasmi. Mkutano huo uliofanyika huko Port Sudan uliangazia mikakati ya kushughulikia mzozo wa kibinadamu uliosababishwa na mapigano baina ya vikosi vya Sudan na kundi la waasi Rapid Support Forces RSF tangu katikati ya mwezi Aprili mwaka uliopita. Fletcher alikariri umuhimu wa kuimarisha ushirikiano baina ya Umoja wa Mataifa na Sudan ili kukabiliana na changamoto za uwasilishaji misaada. Mzozo huo umeathiri nchi hiyo huku zaidi ya vifo 27,120 vikinakiliwa na zaidi ya watu milioni 14 poteza makazi kwa mujibu wa mashirika ya uchunguzi. Fletcher alikuwa kwenye ziara yake ya kwanza ya kibinadamu huko Port Sudan baada ya kuteuliwa kuwa naibu mkatibu mkuu mpya kuhusu masuala ya kibinadamu na mshirikishi wa utoaji misaada ya dharura. Alianza kutekeleza jukumu hilo tarehe 18 mwezi Novemba. Kwingineko, wanawake waliopoteza makazi kufuatia mzozo nchini Sudan walianzisha biashara ya kutayarisha peremende ili kujipatia riziki baada ya kupoteza makazi na mali yao kutokana na mzozo huo. Mashirika mbalimbali huwasilisha bidhaa zinazohitajika katika shughuli hiyo. Pesa wanazopata huwawezesha kununua bidhaa muhimu zisizotolewa na mashirika ya utoaji misaada. Waanzilishi wa biashara hiyo wananuia kuieneza hadi kwenye vituo vyote 80 vinavyowahifadhi watu waliopoteza makazi huko Port Sudan, ambako takriban familia 21,000 zinazowajumuisha yamkini watu 105,000 kutoka miji mbalimbali nchini Sudan, hasa Khartoum, Wad Madani na Sennar zinaishi. Sudan imekumbwa na vita vya wenyewe kwa wenyewe tangu katikati ya mwezi Aprili mwaka uliopita, ambapo zaidi ya watu milioni 14 wamepoteza makazi ndani na nje ya nchi hiyo, kwa mujibu wa takwimu za hivi punde za shirika la kimataifa kuhusu uhamiaji. Tom Mathenji, Dunia Wiki Hii.
Tuelekee nchini Afghanistan. Raia wa nchi hiyo wanajiandaa kwa majira yajayo ya baridi huku uchumi wa nchi hiyo ukiendelea kuwa dhaifu. Tazama.
Raia wengi wa Afghanistan huamua kutumia kuni kuleta joto katika nyumba zao. Hata hivyo, imekuwa vigumu kupata kuni hizo kutokana na bei za juu. Wakati huo huo, kampeni ya siku 3 ya utoaji chanjo dhidi ya ugonjwa wa polio ilitekelezwa kwenye majimbo 11 kati ya 34 nchini Afghanistan kwa mujibu wa Wizara ya Afya. Hatibu wa wizara hiyo Sharafat Zaman Amakhil alisema kuwa watoto milioni 5.3 walio na umri wa chini ya miaka 5 walipewa chanjo hiyo wakati wa kampeni hiyo iliyotekelezwa baina ya tarehe 25 na tarehe 27 mwezi Novemba. Mnamo mwezi Oktoba, kampeni ya kuangamiza virusi hivyo ambavyo husababisha ulemavu pia ilitekelezwa kwenye majimbo 16 ambapo zaidi ya watoto milioni 7.5 wa umri wa chini ya miaka 5 walipata chanjo hiyo. Kwenye ujumbe wake, Amakhil aliwahimiza viongozi wa kijamii, wasomi wa kidini na wazazi kushirikiana na wahudumu ili kufanikisha kampeni hiyo. Kulingana na wizara hiyo, hakuna visa vyovyote vilivyothibitishwa vya ugonjwa wa polio nchini humo mwaka huu. Mvua kubwa iliyoonyesha hivi majuzi ilisababisha mafuriko viungani mwa maeneo ya Aliabad na Khanabad katika jimbo hilo, kwa mujibu wa mkurugenzi wa halmashauri ya kukabiliana na majanga katika jimbo hilo, Malawi Mohamed Jawad, aliyesema kuwa nyumba 370 za makazi ziliharibiwa huku zaidi ya ekari 1100 za mashamba ya kilimo zikisombwa na mafuriko. Jawad alisema kuwa wenye mifugo na ufugaji samaki walipata hasara kubwa za kifedha kutokana na janga hilo, huku maelfu ya samaki na mamia ya mifugo wakisombwa na mafuriko. Francis Ngala, Dunia Wiki Hii.
Naam, taarifa hiyo inatutamatishia awamu ya kwanza ya makala ya leo mtazamaji. Kwa sasa naelekea kwenye mapumziko mafupi, nikirejea ni taarifa zaidi kutoka sehemu nyinginezo za ulimwengu. Usiende mbali. Karibu tena mtazamaji, unaendelea kutazama makala ya Dunia Wiki Hii yanayoletwa kwako kwa ushirikiano mkubwa wa KBC Channel 1 na shirika la Xinhua kutoka China. Karibu kwenye awamu ya pili. Na Baraza la Shirikisho la Mataifa ya Kiarabu liliandaa kikao cha dharura kufuatia ombi la Iraq kujadili barua ya Israel kwa Baraza la Usalama wa Umoja wa Mataifa ambapo ilitishia kuishambulia Iraq.
Hossam Zaki ambaye ni naibu katibu mkuu wa Shirikisho la Mataifa ya Kiarabu alisema kuwa vitisho vya Israel kwa Iraq havitaathiri eneo la maandalizi ya kongamano la mataifa ya Kiarabu litakaloandaliwa jijini Baghdad, akisema kuwa ujumbe wa kamati kuu utawasili humo kushirikisha maandalizi ya kongamano hilo. Zaki aliongeza kusema kuwa vitisho vya Israel kwa Iraq ni ukiukaji wa uhalali wa kimataifa wa maeneo ya makazi na kukaidi rasimu za Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa. Zaki alionya kuwa uchokozi wa Israel huenda ukazua vita kwenye kanda hiyo. Wizara ya Mashauri ya Nchi za Kigeni ya Iraq ilisema kuwa imepeleka barua rasmi kwa Baraza la Usalama la Umoja Mataifa, katibu mkuu wa umoja huo, Shirikisho la Mataifa ya Kiarabu na Shirika la Ushirikiano wa Waislamu kuhusiana na uwezekano wa Israel kushambulia Iraq. Barua hizo za Iraq zilifuatia malalamishi ya Israel kwa Baraza la Usalama la Umoja Mataifa dhidi ya wanamgambo wanaoungwa mkono na Iran nchini Iraq wanaotekeleza mashambulizi dhidi ya Israel ambayo hudai kwamba yanachochewa na Iraq. Tangu mzozo baina ya Israel na Wapalestina ulipozuka kwenye ukanda wa Gaza tarehe 7 mwezi Oktoba mwaka uliopita, kundi la Islamic Resistance nchini Iraq linalojumuisha wanamgambo wa Kishia nchini Iraq limekuwa likitekeleza mashambulizi ya mara kwa mara ya droni na makombora nchini Israel.
Tukisonga mbele, waziri wa Romania Marcel Ciolacu ambaye ni mwenyekiti wa chama cha Social Democratic aliongoza kwenye awamu ya kwanza ya uchaguzi wa urais ulioandaliwa mwishoni mwa juma lililopita baada ya kupata asilimia 25 ya kura. Tazama taarifa hiyo.
Elena Lasconi ambaye ni kiongozi wa muungano wa Save Romania alifuatia kwa asilimia 18 ya kura, naye Calin Georgescu aliyekuwa mgombea huru akapata asilimia 16. Kulingana na halmashauri ya kudumu ya uchaguzi nchini Romania, zaidi ya wapiga kura milioni 18 walikuwa wamesajiliwa kushiriki kwenye uchaguzi huo. Rais wa nchi hiyo uhudumu kipindi cha miaka 5 huku vipindi vingine viwili mtawalia vikiruhusiwa.
Na shirika la Umoja wa Mataifa kuhusu biashara ilitoa ripoti kuhusu jinsi teknolojia ya akili mnemba inavyoathiri biashara ya kimataifa.
Ripoti hiyo inabainisha uwezo wa teknolojia ya akili mnemba katika kupunguza gharama ya utekelezaji biashara, kubadili biashara ya huduma na kuimarisha biashara ya bidhaa na huduma zilizoundwa kwa kutumia teknolojia hiyo. Inabainisha jukumu la teknolojia hiyo katika kuondoa vikwazo vya kibiashara kwa kutumia mfumo wa dijitali katika uchukuzi, kulainisha taratibu za forodhani, kuhakikisha kanuni zinazingatiwa na kubashiri hatari. Hatua hizo za kiteknolojia zitaleta usawa wa chumi zinazostawi na biashara ndogondogo na kuziwezesha kushiriki kwa njia bora zaidi katika biashara ya kimataifa. Hata hivyo, ripoti hiyo ilionya kuhusu changamoto ikiwemo hatari ya pengo katika teknolojia ya akili mnemba baina ya chumi za mapato ya juu na yale ya chini, baina ya kampuni kubwa na zile ndogo, maswala ya uongozi wa takwimu na haja ya kuhakikisha kuaminika kwa Teknolojia hiyo. Chumi za mapato ya juu zinatarajiwa kupata manufaa makubwa zaidi katika uzalishaji kwa kutumia zaidi teknolojia hiyo, huku gharama ikipungua kwa zile za mapato ya chini, ingawa pengo baina yazo huenda likazidi iwapo hakutakuwa na hatua zilizoshirikishwa. Ripoti hiyo inaangazia misimamo tofauti kuhusu teknolojia hiyo duniani, hali ambayo huenda ikatatiza fursa za kibiashara, hasa zile ndogondogo na za kadri. Ilitoa wito wa ushirikishi wa kimataifa ili kushughulikia tofauti katika udhibiti na kuhakikisha usambazaji sawa wa manufaa ya teknolojia hiyo. Mkurugenzi mkuu wa shirika la WTO Ngozi Okonjo-Iweala alikariri masuala mawili makuu ya ripoti hiyo ambayo ni kuhakikisha manufaa ya teknolojia hiyo yanagawanywa kote duniani na kushughulikia changamoto zake kwa njia inayoshirikishwa kimataifa.
Tukirejea barani Afrika, wabunge barani humo walihimizwa waratibu sheria na kanuni za kufanikisha kuafikiwa kwa maazimio ya ustawi wa kidijitali barani humo. Tazama.
Haya yalijiri wakati wa kikao cha ufunguzi wa makala ya 13 ya kongamano kuhusu uongozi wa mtandao barani Afrika lililoandaliwa jijini Addis Ababa nchini Ethiopia, ambapo maudhui yalikuwa kujenga hatima ya wadau mbalimbali ya kujadili barani Afrika. Mekta Seka, ambaye ni mkuu wa kitengo cha teknolojia na ubunifu katika tume ya kiuchumi ya Umoja wa Mataifa kuhusu bara Afrika UNECA, alisema kuwa bara hili linafaa kutumia uwezo wake wa kiteknolojia hasa zile za kidijitali ili kuwafikia malengo endelevu ya maendeleo pamoja na ajenda nambari 2063 ya Muungano wa Afrika. Seka alisema kuwa changamoto kuu wa ustawi wa kidijitali barani humo ni pamoja na viwango vya chini zaidi vya uunganishaji, pengo la kidijitali baina ya makundi ya watu barani humo pamoja na vitisho vinavyohusiana na usalama wa kimtandao. Vilevile aliongeza kwamba asilimia 37 ya watu barani humo wameunganishwa na mtandao huku asilimia 63 wakiwa bado hawajaunganishwa. Adil Suleiman, ambaye ni afisa mkuu kuhusu sera katika idara ya muundo msingi na kawi ya Muungano wa Afrika, alisema kuwa wabunge barani humo wana jukumu kubwa zaidi katika kutekeleza juhudi zao za mabadiliko ya habari za kidijitali barani humo kwa minajili ya maendeleo ya kijamii na kiuchumi. Kongamano hilo la mwaka huu lililoandaliwa kwa pamoja na UNECA kwa ushirikiano na Wizara ya Ubunifu na Teknolojia nchini Ethiopia liliwaleta pamoja wabunge wa Kiafrika, wataalamu na waratibu sera kutambua changamoto kuu na fursa kwa hatima ya kidijitali barani humo. Masuala kama vile usalama na uhalifu wa mtandaoni, uongozi wa takwimu, haki za kidijitali na zile za kibinadamu, uendelevu na uunganishaji kwa wote na teknolojia ibuka ni miongoni mwa masuala makuu yaliyojadiliwa kwenye kongamano hilo. Nikiripotia Dunia Wiki Hii, jina langu ni Odalo Freda Ouma.
Na China imeendeleza uhusiano na nchi mbalimbali kote duniani ukiwemo ule wa kimatibabu, kielimu, kiteknolojia, mawasiliano na muundo msingi unaonufaisha pande zote husika.
Chinese people have experienced so much tremendous growth and development, like lifting more than 800 million people out of poverty, eliminating.
Mtaalam mmoja wa masuala ya kisiasa alisema kuwa raia wa China wamepata kiwango cha juu cha ukuaji na ustawi ambapo takriban watu milioni 800 wameondolewa kwenye lindi la umaskini huku zaidi ya watu milioni 400 wakiwa katika kiwango cha mapato ya kadri. Alisema kuwa hali hiyo ilitokana na mpangilio wa kisiasa uliokuwa na maono ya kubuni mpango uliotekelezwa kamilifu na kuafikia matokeo hayo. Na huko Yangon nchini Myanmar, mipango ya utoaji mafunzo iliyofadhiliwa na China iliwapa wataalamu wa kitalii ujuzi na ufahamu wa kusaidia kufufua sekta hiyo baada ya janga la korona ili kuwavutia watalii zaidi. Na filamu ya Kichina ilishinda tuzo ya mtandao wa filamu katika eneo la bara Asia na bahari ya Pacific kwa kuwa filamu bora zaidi ya Kichina katika sherehe za 45 za kimataifa za filamu jijini Cairo, Misri.
Na mkataba wa kutekeleza mradi wa ujenzi wa nyumba kwa familia zenye mapato ya chini ulitiwa saini baina ya China na Sri Lanka kwenye hafla iliyohudhuriwa na maafisa wa Wizara ya Ustawi wa Miji, Ujenzi na Nyumba nchini Sri Lanka na balozi wa China nchini humo Qi Zhenhong. Na wanafunzi wa kimataifa mafunzo na utafiti kutoka nchi 11 zikiwemo Rwanda, Pakistan na Malaysia walipata mafunzo kuhusu tiba za kiasili za Kichina huko Chongqing. Na shule ya MCEDO Beijing inayofadhiliwa na China inaletea matumaini mapya watoto wanaoishi kwenye mitaa ya mabanda nchini Kenya kwa kuhakikisha wanapata elimu bora. Tom Mathenji, Dunia Wiki Hii.
Tuelekee nchini Ethiopia. Maonyesho ya kwanza ya magari yasiyochafua mazingira yaliandaliwa nchini humo ili kuidhinisha ama kudhihirisha azma ya nchi hiyo ya kutumia mbinu za uchukuzi zinazopunguza utoaji gesi ya kaboni.
Maonyesho hayo yaliyoandaliwa baina ya tarehe 22 na 30 mwezi huu katika jiji kuu la Ethiopia, Addis Ababa, yalijumuisha magari ya kielektroniki na ubunifu wa hivi punde zaidi katika teknolojia ya kawi safi. Hafla hiyo ilivutia idadi kubwa ya waonyeshaji bidhaa kutoka China. Hafla hiyo iliyoandaliwa kwenye eneo maalum la kimataifa la kiuchumi la utengenezaji bidhaa la Huajuan huwa fursa ya kubuni mitandao ya kufanikisha uunganishaji kwa masoko miongoni mwa kampuni na wateja wanaohusika katika uundaji magari yasiyochafua mazingira. Maafisa nchini Ethiopia walisema kuwa mahitaji ya magari ya kielektroniki yameongezeka baada ya serikali ya nchi hiyo kutangaza mpango wake wa kupunguza uagizaji magari yanayotumia gesi. Mbali na magari kadhalika, kuna baiskeli ambazo pia ziliwavutia wageni kwenye maonyesho hayo. Kwingineko, matumizi ya kawi itokanayo na jua nchini Uhispania yatapiki yale ya kawi itokanayo na upepo na kuwa kiini kikuu cha kati katika sekta ya kawi safi inayozidi kuimarika nchini humo, ambayo kwa sasa ni zaidi ya nusu ya kiwango cha kawi, kwa mujibu wa taarifa ya wadau wa sekta hiyo kwa shirika la Xinhua. Viini vya kawi safi nchini humo vimetoa asilimia 57.5 ya umeme nchini humo, kwa mujibu wa muungano wa kampuni zinazozalisha kawi safi. Wataalamu walikariri umuhimu wa kubuni suluhu za kuhifadhi kawi kwa matumizi ya baadaye, kwani uzalishaji kawi kutokana na jua hutekelezwa tu wakati wa mchana. Francis Ngala, Dunia Wiki Hii.
Na kufikia hapo, mtazamaji, ni matumaini yangu kwamba umeweza kumakinika na taarifa ambazo tumekuandalia hivi leo kutoka rubaa za kimataifa kwenye makala haya ya Dunia Wiki Hii yanayoletwa kwako kwa ushirikiano mkubwa wa KBC Channel 1 na shirika la Xinhua kutoka China. Tufanye vivi hivi tena wiki ijayo majaliwa. Mimi naitwa Beatrice Gatonye Ngetich. Weekend.